Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Maisha ya mtangazaji huyu maarufu wa NTV yasemekana kuwa hatarini baada ya kuvamiwa na kujeruhiwa vibaya na mwanasiasa huyu. Kama ni mara yako ya kwanza kupatana na YouTube channel hii, basi naomba uweze kuchukua sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na ubonyeze alama ya notification ili uweze kupata taarifa kila tunapokuletea. Mpenzi mtazamaji, taarifa ya leo inamwangazia mwanahabari wa runinga ya NTV kwa jina Ian Byron ambaye alivamiwa na majangili walio na silaha huko Kakrao Shopping Center, Migori County. Mwanahabari huyu aliponea kifo chupu chupu. The Media Council of Kenya walizungumza kuhusu tukio hili na kumtaja mwanasiasa ambaye anashukiwa kuhusika na shambulio hilo. Mwanasiasa huyo ni Suna East Member of Parliament na the Orange Democratic Movement Party Minority Leader kwa jina Junet Mohamed. Ni siku chini ya 30 zilizobaki kabla ya uchaguzi wa Agosti na mengi yanafanyika kama matokeo ya joto la kisiasa. Kurejelea statement ambayo Media Council ilitoa, baraza hilo linadai kuwa ni wasiwasi kwamba shambulio hilo linakuja siku chache baada ya mwandishi wa habari huyu alikuwa ameripoti kunyanyaswa na watu baada ya kuandika habari moja inayohusika na Junet Mohamed ambaye alilalamika kuhusu stori hiyo. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, The Media Council of Kenya walishare press statement walioiandika wakiwasihi polisi waweze kufanya investigation ya shambulio hilo la Ian Byron. Tweet hiyo ilisoma hivi: Press statement, the Media Council Kenya calls on the police to investigate an attack on Ian Byron, a journalist working for the Nation Media Group who was assaulted by unknown people on Sunday 10 July at Kakrao Shopping Center in Migori County. Mbali na hayo, kumekuwa na zaidi ya kesi 50 za press violations ambazo zina limit vyombo vya habari au the press uhuru, yani freedom kwenye nchi. Media Council imebainisha hili na imeweza kuita watendaji wa vyombo vya habari waweze kusimama pamoja katika wakati huu mgumu kwa Nation Media Group na hasa kwake Ian Byron. Hivi mpenzi mtazamaji, maoni yako kuhusu swala hili ni yapi? Fika kwenye upande wa comment section tuweze kusemezana zaidi. Ni hayo tu sasa hivi, usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.